Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kubembeleza ujue. Mimi nimebanwa na upwilo wangu, napotaka hapo hapo nipate. Unaenda uende.
Siendi.
Mungu ndo kashakupangia kwenye shule kufeli, inabidi upambane sasa. Ile nachokuomba mwanangu, maisha uliokuwa naishi shuleni au maisha uliokuwa naishi mwanzo, nataka uendelee maisha yale yale, sitaki ubadilike, maana unakuja kwenye maisha ya mtaani sasa hivi. Kwa hiyo sitaki ufanye kama wanaofanya wasichana wenzio, maana kuna makundi ya wasichana ambao hayaeleweki. Sitaki mwanangu ujiunge makundi hayo, sio? Umenielewa? Nataka uishi na nidhamu yako hiyo hiyo. Yaani utapotaka kubadilika wewe ukawa huna adabu, basi sisi wazazi wako tutakuwa hatuna thamani yoyote, lakini utapojiheshimu wewe mwanangu, basi hadi sisi tutajiheshimu, tutaheshimiwa na kila mtu. Sawa mama? Ninaomba ufungamane, utulie, kaa tafakari. Kama kuna kazi yote umesikia kuhusu masuala ya ufundi nini, basi wewe sisi tuambie, mimi na mjomba wako tutafanya juu chini, mwanangu utaenda kufanya kazi ya ufundi yoyote unayojisikia. Usijisikie mnyonge, sawa?
Mimi sina cha kusema, japokuwa ninacho. Na kwa nini nasema sina cha kusema? Shangazi yake hupo na vitu ambavyo unamuelekeza ni vya msingi sana. Ila ninachokisisitiza mimi pia, naomba mpwangu, zingatia sana ambayo amekuelekeza shangazi yako, kuwa nayo makini sana. Na ninachofurahishwa mimi kwamba haukuwa mtu wa ovyo, ila ni mipango tu ya Mungu imekufanya wewe uweze kufeli. Kwa hiyo usijihusishe tena na makundi ya kiuni kiuni, kwa sababu kwa umri wa kwako wewe, wengi wao wengine wameshapata mimba, wengine wameshaozeshwa tayari, wana matumbo kibao, vitu ambavyo havipendezi kwa kweli. Wanaomba dumisha huo msimamo wako huo huo, ili uweze kututengenezea heshima zaidi.
Asanteni sana wazazi wangu, nashukuru kwa wote mlionifanyia, japo wazazi wangu wote walishafariki. Mmenilea kama mtoto wenu wa kunizaa, mkunibagua, malezi yote mmenipa.
Kumbe upo
Hey, nipo huku.
huko, nilikuwa nakutafuta,
Nilikuwa naona nguo chafu nikaamua nije kufua mara moja.
ila kikubwa nimefurahi sana tena, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo nakuona mpo wangu. Sawa.
Asante mjomba.
Na pia namuomba Mwenyezi Mungu asije akakubadilisha kuwa hivyo hivyo mpo wangu. Basi sawa, kwa sababu nilikuwa nahangaika hangaika ndani, yupo wapi mpo wangu? Nikaona ngoja nikucheki. Mzee upo kwenye shughuli zako, haina shida. Mimi ngoja nikuache, nipo ndani. Basi endelea na shughuli zako.
Haya, sawa.
Kwa hiyo unaenda ndichi au uende? Nakuuliza tena, unaenda ndichi au uende? Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kubembeleza ujue. Mimi nimebanwa na upwilo wangu, Napotaka hapo hapo nipate. Unaenda uende.
Siendi. Mungu wangu.
Kushi, Kushi, Kushi.
Abe shangazi.
Amka.
Oh, shangazi niache nipumzike, nimechoka.
Mimi na kazi zangu. Hebu amka kwanza tuongee.
Na shangazi najisikia vibaya, tutaongea baadaye.
Wewe amka kwanza.
Sawa.
Utanisikiliza?
Nakusikiliza.
Ujue Kushi, jana, juzi, sikuelewi.
Naumwa.
Unaumwa nini?
Tumbo linanisumbua.
Hivyo unaona mimi mtoto mdogo?
Lakini shangazi, nimekwambia naumwa. Nikipona nitakaa sawa shangazi yangu.
Mimi ni mtu mkubwa, ni mtu mzima, najua mengi. Sawa? Nataka uniambie ukweli, una shida gani? Mimi na wewe kwanza kuona jua mimi, umesikia? Usinidanganye, niambie ukweli. Unaumwa tu?
Ndio.
Sawa, mficha malazi kifo mumbua. Unatoroka?
Naenda kukojoa.
Kwanza nini msala ukawa nje? Ha? Wewe. Nakuza kwanza nini msala ukawa nje?
Umeanza kubadilika eh?
Hapana shangazi.
Wewe akijua mjomba wako ndani atakuchanga wewe, atakutandika wewe. Sijapenda. Kuta puzi.
Wewe umekuja kufuata nini?
Nimekuja kufuata nini? Ukijua nilichokifuata.
Umekuja na mamwela nini?
Mamwela, ni mwenyewe mwela, nimekuja mwenyewe.
Mtoto kweli umechanganyikiwa. Hii?
Kwa mimi umeniona mtoto, si ndio? Nilikuwa mtoto zamani ila kwa sasa nimekuwa. Kwanza nimemiss ulichonifanyia siku ile, ndicho nilichokifuata hapa. Sawa?
Alo mtoto wa ajabu ujue huyu. Alafu sikiliza nikwambie kitu kimoja ujue. Mimi msela, alafu mimi muuni. Cha msingi sasa sikiliza cha busara. Mimi nikiingia ndani nikitoka na beto na kupangua masikio yako. Kama vipi sasa? Wewe nenda kama nilivyokuambia ukacheza kwa watoto unapochezaga huko. Kama unajisikia kunyonya ukanyonya kwa mama yako. Usiniletee matatizo saa hizi.
Kabla sijatembea, kabla sijaondoka, nilichokifuata lazima nikipate. Hem, tuingie ndani.
Sasa kuja kufuata nini?
Mke wangu, mbona unainuka kitandani bila kuniambia? Tatizo nini?
Nisamehe tu mume wangu, nimevurugwa, nimechanganyikiwa. Mtoto mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani na sio kawaida yake. Ana kawaida hii kabisa. Nachanganyikiwa, yuko wapi? Kimempata nini? Kimemkuta tatizo gani? Ndio kilichonivuruga mume wangu, hakuna chingine.
Ni sawa, sio kawaida yake kweli kufanya kitu kama hiko. Hata mimi pia kinaniumiza mke wangu jambo hili. Lakini sasa ungeniamsha bwana mume wangu, ngoja nikamwangalia hata mtoto. Umeinuka tu hivi hivi, ni kweli?
Nisamehe, nisamehe mume wangu katika hilo, nimechanganyikiwa mwenzio. Yaani sijatoa usingizi hata kidogo. Nafikiria mwanangu kimemkuta nini? Ana shida gani?
Sawa. Kwa vile mimi ni mtoto wa kiume, nachokuomba mke wangu, tulale. Asubuhi Mwenyezi Mungu akitujalia salama, tutafanya utaratibu wa kumtafuta mwanetu.
Mume wangu, mbona chukulia vitu kama rahisi rahisi? Mtoto ujue huyu. Hadi sasa hivi hajarudi na sio kawaida yako. Lazima tukalale kweli mume wangu.
Sio kwamba nachukulia kirahisi rahisi, hata mimi pia inaniumiza hiyo hali, kwa sababu sio kawaida yake. Ila sasa fikiria usiku kama huu, tutaenda kumtafutia wapi? Hata hivyo vituo vya polisi vimeshafungwa, hata ofisi za serikali za mitaa zote zimeshafungwa, hata hospitali pia kwa saizi hautopata maana yoyote. Ndio maana nikakwambia mke wangu, vumilia, kuwa na imani kama jinsi ambavyo nilikuwa nafanya imani. Twende tukalale, asubuhi tufanye utaratibu. Sawa mke wangu?
Mungu nilinde mwanangu alikoko. Sawa.
Vipi mchocho? Mbona mpolo mpalala, midemuko, kulupukulupu tunakulupushuana vipi?
Nimechelewa nyumbani.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje sasa?
Naogopa kurudi nyumbani.
Mimi nakusikiliza wewe tu ujue, kwa sababu muuni haogopi kutembea usiku. Yaani kama freshi mguu mosi mguu pili, timbwili kachimbwili, tunafika mtaani pale, unaingia geto, mimi narudi.
Kwa mimi siku mimi naogopa kurudi peke yangu nyumbani usiku au? Mimi naogopa mjomba wangu ni mkali. Anaweza kanipiga kaniumiza nikirudi.
Ila ujaribu kitu. Yaani mimi ungeniambia nataka kuchibuka mtaani, mimi nikakufikisha mpaka kigeto chako pale, juu ya bati mzee na kupenyeza. Ile kufumba na kufumbua watu wanaamka na wewe asubuhi.
Mai una utani. Mai una masiara.
Hamna, ndo hivyo. Ila kwa kuwa una mbonji tena, mimi mwenyewe kuna vipengele vyangu kibao nilikuwa sijamaliza na wewe.
Ndicho nachokupendia mimi. Basi tulale.
Hamna noma tumbonji.
Sawa.
We Kushi. Kushi.
Abe shangazi.
Unaenda wapi?
Naenda sokoni mara moja.
Eh? Kwanza lini kuna sokoni bila kuaga?
Shangazi, hadi sokoni nikuage napo? Ah, imezidi sasa shangazi yangu, hapana.
Unasema nini wewe?
Shangazi, kumbuka mimi sio mtoto tena. Mimi ni mkubwa sasa hivi najielewa.
Eti unanijibu nini?
Kwani hujasikia shangazi? Kwanza nikuletee nini?
Wewe Kushi kuniletea zawadi mimi wewe?
Kwa heri bwana.
Kushi, rudi ndani.
Chelewesha bwana.
Kushi njoo. Kushi nimekwambia rudi. Ama kweli amekuwa. Mwenyezi Mungu. Mbadilika hivi Kushi wangu. Sawa.